Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu leo siku ya nyingine tena tumekutana tena katika darasa zetu hizi za adhkari na dua pamoja na nasaha mbalimbali za dini yetu hii ya Kiislamu. Cha msingi ndugu yangu ni kuombe wewe ambaye bado hujasubscribe channel yetu hii, subscribe, kwa sababu kuna faida nyingi sana tunazileta katika channel yetu hii kwa wale ambao kwamba mara nyingi wanafuatilia na kuzipenda darasa zetu. Mara nyingi utakuta unaangalia kisha wakalaiki darasa zetu. Kwa hiyo na wewe kama umeangalia na ukapenda, si mbaya ukalaiki darasa zetu, ama kama una comment yoyote ukaacha, kama kuna swali tukaweza kulijibu biidhnillahi taala. Leo niwakumbushe wale ambao wanaishi nchi za nje ambao hawa hawapo Tanzania, tumewaandalia grupu lao la dua. Tumewaandalia grupu lao la dua, tena ni bure kabisa kujiunga nalo, hili halina gharama.
Nabisha na wapita njia is the Central Africa.
Ili grupu ni bure wala halina gharama.
Kila nayemuulizia.
Ili kujiunga basi unatuma namba yako katika namba ya 0713 0793 052 052, utaungwa katika grupu hili la dua la watu wa nchi za nje ambao kwa kila siku ya Ijumaa. Twende katika mada ya leo. Leo tunakwenda kuangalia zindiko la nyumba. Ndio tunakwenda kuangalia siku hii ya leo. Na kwenye WhatsApp group letu la WhatsApp tumeziweka. Kwenye WhatsApp group tumeweka ziko saba, lakini hapa tutazungumza zipo hapa tutazungumzia nne. Kule tumeziweka takriban saba kwenye group letu la WhatsApp. Hapa tutaziweka ngapi? Tutaziweka 1 2 3 4. Tutaziweka hapa 4 biidhnillahi taala kwa mtu ambaye atakaye. Hapa tutaziweka 4. Wale kwenye WhatsApp kule wamezipata kule 5. Hizi ni kinga au zindiko la nyumba. Inawezekana mtu mwingine ili neno hili tuliweka katika utambulisho zindiko likamsumbua, akafikiri kama labda tunakwenda kufanya mambo ya kishirikina. Hapana shekhe. Mwingine anaweza kaangalia kichwa cha habari kana, unaona sasa? Hapana, sio shirikina shekhe. Tunakwenda katika njia zile zile, wala tutoke katika mstari. Tunakwenda katika njia iliyokuwa ya halali kabisa, ili Muislamu aweze kufanya haya katika nyumba yake. Na tumeita zindiko kwa sababu ndio jina ambalo watu wengi tunalifahamu zindiko, au wengine huita kinga ya nyumba. Kwa hiyo twende ukajifunze na ukaelewe, je, ni zindiko gani ambalo kwamba leo tunakwenda kulieleza na kulizungumza biidhnillahi taala kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zindiko la kwanza kabisa ni Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hii Bismillahir Rahmanir Rahim utaisoma pindi unapoingia ndani mwako, utaingia kwa Bismillahir Rahmanir Rahim. Ukivua nguo utavua kwa Bismillahir Rahmanir Rahim. Na hapa nikupe faida. Mtu yoyote anayevua nguo alafu akusema Bismillahir Rahmanir Rahim, basi sheitani anakuchezea. Yaani kama unavua nguo alafu hukusema Bismillahir Rahmanir Rahim, basi sheitani anakuchezea, anakushika shika sehemu zote sheitani kama hukuisema hii Bismillahir Rahmanir Rahim. Hii ni siri kubwa sana nakupa shekhe. Kwa ili kuikinga nyumba yako sasa, ndo nakuletea mambo haya manne ili uweze kuyakamata na uweze kuyashika, alafu uende ukayafanyie kazi haya manne. Kwa hiyo ni vyema ukayaandika hapo chini katika comment. Nitakuandikia katika comment hapo chini kiurahisi ili uweze kuyakamata na uweze kuyashika. Kwa hiyo nimesema la kwanza kabisa ni kusema Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa maana unapoingia ndani Bismillahir Rahmanir Rahim, unapovua nguo Bismillahir Rahmanir Rahim. Ukimuingilia mpaka mkeo unamuingilia kwa bismillah, kwa sababu usipomuingilia bila dua basi unaingia na sheitani aliyelaaniwa, unaingia na sheitani aliyelaaniwa. Mpaka wakati wa kulala unakuna nayo hii bismillah. Ndugu yangu, bismillah ni kinga iliyokuwa kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa hiyo ukivua nguo bismillah, ukiingia ndani bismillah, ukitoka bismillah. Hii ni kinga namba moja katika zile nne ambazo leo nakwenda kukupa sana ndugu yangu Muislamu. Hii ni kinga namba moja katika zile nne ambazo leo nakwenda kukupa ndugu yangu Muislamu. Hiyo ni ya kwanza. Kinga ya pili ni kusoma Suratul Baqara. Suratu Al-Baqara. Hii Suratul Baqara unaweza ukaisoma angalau kwa wiki mara moja, au unaweza ukaisoma angalau kwa mwezi mara moja. Ndugu yangu Waislamu, Suratul Baqara katika nyumba inafukuza wachawi, inafukuza mashaitani, inafukuza vitu vibaya. Mtume anasema nyumba yoyote inayosoma Suratul Baqara, basi shaitani nyumba hiyo anakimbia. Hii ni faida ya kwanza. Lakini faida ya pili, nyumba ambayo inasoma Qur'ani, bi maana ukasoma hii Suratul Baqara katika nyumba yako, nyumba hii malaika wanahudhuria, malaika wanaipenda na wanahudhuria. Kwa jitahidi sana miongoni katika kinga, basi kinga ya pili ni kusoma Suratul Baqara. Kwa hiyo unaweza ukaisoma angalau kwa wiki mara moja ama ukaisoma kwa mwezi mara moja. Kama uifahamu, jifundishe Muislamu angalau uweze kuisoma Suratu Al-Baqara katika nyumba yako inshallah. Ni kinga na ni nzuri na inafukuza mashaitani, inafukuza mapepo katika nyumba hii. Ameyasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa tumeona kinga ya kwanza ni kusema bismillahir rahmanir rahim. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillah hii ukifunga mlango wa kusema bismillah, wallahi ladhimu, hata mwizi hawezi kuingia katika nyumba ambayo imefungwa kwa kusema bismillahir rahmanir rahim. Mwizi hawezi kuingia, Sheikh. Na kama unabisha wewe, kama uamini, basi kuanzia leo anza mtindo huo. Yaani kuanzia leo basi anza tabia hiyo. Kuwa ndo tabia yako na kuwa ndo desturi yako katika hilo. Alafu utakwenda kuona kama anaweza akafungua na kuingia katika nyumba yako hiyo. Kwa tumesema ya kwanza kabisa ni kusema bismillahir rahmanir rahim, ndio kinga ya kwanza. Na kinga ya pili tumesema ni kusoma Suratul Baqara angalau kwa wiki mara moja ama angalau kwa mwezi mara moja. Na hii kwa faida yako kama utakuwa mwenyewe huwezi, maana ziko familia wote wenyewe kusoma Qur'ani hawawezi. Mnaweza mkamtafuta hata ustadhi au mwalimu, ikawa kila baada ya wiki anakuja, ama mkishindwa basi kila mwezi akawa anakuja pale anaisoma Suratul Baqara kwa sauti, mkampa sadaka mwalimu akaondoka. Mnafanya hivyo, tenga angalau bajeti yako ya mwaka mzima, labda tenga basi, tenga kama 100,000 mfano. Kila mwezi, mwisho wa mwezi unampa mwalimu 20,000 anakuja nyumbani na anakusomea hapo Suratul Baqara. Sio mbaya. Sio mbaya. Na kama unaishi nchi za Ulaya huko Marekani, pengine ulipo hakuna walimu, tumia hata wa Tanzania huko shekhe. Mwambie shekhe, bwana mimi kila mwisho wa mwezi ama kila wiki nifanyie kazi hii. Kwa hiyo anaisoma, anakupigia simu, mnaweka loudspeaker pale. Shekhe anaisoma hiyo Suratul Baqara tena kwa sauti kweli kweli anaisoma. Sio mbaya katika hilo vile vile. Hiyo ni kinga nambari ngapi? Kinga nambari 2. Kinga nambari 3 ni kusoma kusoma Ayati Kursiyu kabla kulala. Ni kusoma Ayati Kursiyu kabla kulala. Hii ni kinga nambari 3. Ni kusoma Ayati Kursiyu kabla kulala. Muislam jitahidi sana kabla kulala usome Ayati al-Kursiyu. Kama huiwezi kusoma Ayati al-Kursiyu kabla kulala, nisikize kwa makini hapo. Kama utashindwa kuisoma Ayati al-Kursiyu ambayo ni Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, kama huwezi kuisoma hiyo, chukua maneno haya mepesi sasa. Chukua maneno haya ambayo ni mepesi sana. Utasemaje? Utasema la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yaseme hayo. Kama huwezi kusoma sura tu hiyo, kusoma Ayatul Kursi, sema tu la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sema maneno haya mara 100, kisha baada hapo endelea kulala biidhnillahi taala. Ni kinga nzuri sana ukisoma Kursi ama ukasoma hiyo, basi ni kinga iliyokuwa bora na ni kinga nzuri sana biidhnillahi taala. Hiyo ni kinga nambari ngapi? Nambari 3. Ya mwisho na ya nne, mfano unaweza ukawa umelala katika nyumba yako, alafu usiku ukasikia kelele za ajabu ama sauti za ajabu, au ukasikia watoto wako wanaweweseka katika nyumba yako hiyo, basi chukua jambo hili kalifanya katika nyumba yako. Piga adhana, lakini adhana yenyewe ipige kwenye pembe za nyumba yako, ipige kwenye pembe za nyumba yako. Mfano kama ni nyumba yako mwenyewe, basi nenda kila pembe utakuwa unaadhini Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah, kama vile inavyoadhiniwa adhana ya swala. Unakwenda pembe ya kwanza, unakwenda pembe ya pili, mpaka unamaliza zile pembe zote ngapi? Tatu, biidhnillahi taala. Utafanya hivyo, utakuwa unaadhini adhana katika nyumba yako kwa ajili ya kufukuza mashaitani, kwa ajili ya kufukuza vitu vibaya katika nyumba yako, kwa ajili ya kuondosha mazonge. Kuna nyumba zingine wallahi lazimu usiku utasikia mtu anakuita, ukiuliza anaita nani hajulikani. Muda mwingine unasikia kama vile mtu anatembea ndani ya nyumba, ukiangalia mtu mwenyewe anatembea humuoni. Muda mwingine uko katika nyumba unasikia kabisa mtu anatembea kama vile anaosha vyombo, mpaka unauliza wanao wanaosha vyombo saa hizi nani? Hakuna anaosha vyombo. Kwa hiyo kuna nyumba, baadhi ya nyumba zina mazonge na shida na matatizo kama hayo.
Kwa nyumba yako kama ina hali na mazingira kama hayo, jitahidi sana kusoma Suratul Baqara, nimesema kwa mwezi mara moja. Bismillah vile vile usiache, ni kinga ya kwanza hiyo. Kinga ya pili ni kusoma Suratul Baqara, na kinga ya tatu ni kusoma Ayatul Kursiyu, ama kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir mara 100. Na kinga ya nne nimesema ni kutoa adhana pindi unaposikia hali ambayo si ya kawaida katika nyumba yako, ukasikia mazonge ambayo si ya kawaida katika nyumba yako, basi jitahidi sana kuisoma adhana. Adhana ndugu yangu Muislamu inafukuza mashaitani. Adhana ndugu yangu Muislamu inafukuza majini. Adhana ndugu yangu Muislamu inafukuza vitu vibaya biidhnillahi taala, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala. Kwa hiyo mara nyingi sana kama hali katika nyumba yako na hali kama hiyo, basi jitahidi sana kuipiga adhana. Jitahidi sana kuipiga adhana. Kama utashindwa kufanya vitu hivi, mfano kusoma Suratul Baqara uwezi, nimekupa mfano, nimekueleza hapa njia nzuri, utamtafuta ustadhi atakusomea angalau kwa mwezi mara moja, utampa sadaka, sio mbaya. Lakini hii Kursiyu kama uwezi kuisoma ayati ya Kursiyu vile vile, basi utasema tu la ilaha illa Allah. Na hapa nitakupa kitu kimoja, kama utakuwa kusema hii la ilaha illa Allah wahdahu la sharika uwezi, nitumie message WhatsApp, nitakuandikia hii kwa Kiswahili. Kama hii adhana vile vile huiwezi kuisoma hii adhana, mwingine hawezi kuisoma adhana, basi nitumie tu message yako, nitakuandikia hii adhana yote kwa Kiswahili, kwamba hapa unasoma mara ngapi, hapa unafanya mara ngapi. Nitakutumia hii kwa lugha ya Kiswahili, ili mradi utumie zindiko hili, utumie kinga hii, uende ukafanye katika nyumba yako biidhnillahi taala, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala. Na imani kabisa utakuwa umechukua faida hizi, utakuwa umepata faida hizi, ili uende ukazitumie katika nyumba yako na usiingie katika ile hali ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa leo ndugu zangu Waislamu, tutaishia hapa. Tukutane katika kipindi kijacho na katika darasa lijalo la adhkar na dua. Niwaombe wale ambao bado hawajasubscribe katika chaneli yetu hii wasubscribe, kwa sababu kuna faida kubwa mbeleni inakuja, na faida hii huwezi kuipata kama hujasubscribe. Kama hujasubscribe, video inaweza katoka leo, wewe darasa likatoka leo, ukalipata baada ya wiki tatu, ukalipata baada ya wiki mbili, pengine baadaye una maswali yako unaweka pale yasijibiwe, kwa sababu darasa likipita ina muda mrefu inakuwa ngumu kuangalia zile comments zile. Lakini darasa tukitoa kama hivi leo, ina maana ndani ya siku mbili, ndani ya siku tatu tunapitia zile comment za watu na tunajibu maswali yao. Lakini ikishamalizika wiki moja, wiki mbili, tunakuwa tena tumeachana nalo. Kwa hiyo unaweza ukaliona baada ya wiki tatu, itakuwa mtihani. Kwa hiyo nakusihi kwamba angalia darasa, kama una swali lako liache swali lako, lakini vizuri kabisa kama huja subscribe, subscribe ili uzipate darasa zetu kwa wakati biidhnillahi taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.